Leo na mchana wa leo ni siri ya mafanikio, ndivyo ambavyo nimeubatiza. Na ninapozungumza mafanikio nafikiri ni Kiswahili chepesi, na ninaamini kabisa kwamba hapa tukitaka tafsiri ya mafanikio kila mtu analo neno la kusema. Lakini kwa ajili ya kukomboa muda, naomba nikakupe tafsiri ambayo nataka uielewe kwenye ujumbe huu. Wewe unaweza kuwa na tafsiri ya kwako, lakini mimi nataka uelewe ninaposema mafanikio nataka kusema nini. Mafanikio nataka kusema kwamba mafanikio ni kufikia lengo lililokuwa limewekwa. Mafanikio ni kufika ama kulifikia lengo lililokuwa limewekwa mbele yako. Unapofikia lengo huwa tunasema ni mafanikio. Mwanafunzi ana lengo la kufaulu mtihani. Anapofaulu mtihani, maana yake lengo limefikiwa. Huyu mtu amefanikiwa. Lakini pia tunasema mafanikio ni kufanya vizuri katika eneo ulilotakiwa kulifanya. Kuna wajibu umepewa, alafu ukafanikiwa kufanya vizuri, tunasema umefanikiwa. Umepewa tu maelekezo, kafanya 1 2 3 4 5. Umeenda kwenye ile eneo kwa maelekezo yale ukafanya sawa sawa na alivyokuelekeza, hayo yanaitwa ni mafanikio. Jamani, sawa sawa kwa Mungu. Sasa mafanikio yana tabia moja. Mafanikio yoyote duniani huwa hayaji kama mvua, huwa hayaji kama wingu lisilo na kama upepo. Mafanikio yoyote huwa yanakuwa yana hatua ili tuyafikie. Na ninaamini kabisa Januari tulipokuwa tunaanza mwaka huu, nilifundisha pia moja ya somo la kwamba lazima kila mshirika awe na lengo kwa ajili ya maisha yake mwenyewe. Na huu sasa tunakata robo ya tatu ya mwaka, maana yake ni wakati wa kujifanyia tathmini. Yale niliyokuwa nimefikiri kuyafanya, nimefanikiwa kwa kiwango gani? Unapojifanyia tathmini inakuonyesha uongeze hatua, uongeze bidii, ubadilishe mtindo au utafute njia mbadala. Unapojifanyia tathmini. Hali kadhalika na kanisa, tulipokuwa tunaanza Januari tuliweka malengo. Jamani, sawa sawa eh? Tuliweka malengo. Yale malengo, huu tunapokata robo ya tatu ya mwaka lazima tukae chini tutathmini kwamba jamani, hii spidi tunayokwenda nayo tutafika ama hapana. Kwa hiyo tunasema haya mafanikio kwa kuwa hayaji kama mvua, ni lazima kuna hatua zake ambazo huwa yanadai ili mafanikio yatokee. Kuna hatua ambazo huwa yanadai, lazima ziwepo ndipo matokeo yaonekane. Tusipotembea katika zile hatua, mafanikio hayawezi kutokea. Hata kama tunaweza tukawa ni wazuri wa kupanga mipango, tukawa wazuri wa kuweka mambo, kama hatuwezi kutembea kwenye zile hatua, hakuna muujiza utatokea wa kufanya tuweze kufanikiwa. Sasa hizo hatua ndizo nitakuwa nazungumza leo, na hatua hizo ninazokwenda kuzisema zinagusa maisha yetu ya kiroho na zinagusa maisha yetu ya kawaida. Maanake hata kule nyumbani ukitembea katika haya mambo yatatokea, iwe ni kanisani tukitembea katika hayo mambo yatatokea. Kwa hiyo ninaomba tuende pamoja. Wewe ambaye uko humu ndani asubuhi ya leo, Mungu akutokee. Tunataka tujue siri ya mafanikio. Ili tuweze kutoka kufika kwenye mafanikio, lazima tufuate hatua ambazo tutakwenda kuelekezwa leo. Moja ya hatua tunasema ya kwamba ili tuweze kufika kwenye mafanikio yoyote, yawe ni ya kiroho ama ya kimwili, kwa maana ya kawaida, hatua ya kwanza tunasema ni mtazamo wetu wa ndani. Naomba iandike hivi, mtazamo wetu wa ndani. Ule mtazamo huwa unaamua ufanikiwe ama ushindwe. Mtazamo wa ndani. Mafanikio huwa yanatabiriwa, huwa yanabashiriwa na muono wetu. Attitude yetu huwa inaamua kufeli ama kufaulu. Ule mtazamo tunaokuwa nao. Mwandishi wa kitabu cha Mithali ameandika vizuri. Naomba nisaidie kusoma Mithali ya 23 mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Kuhubiri na kusoma mwenyewe hapana, nitazeeka haraka. Soma mtu mmoja hapo mara moja. Mithali 23 mstari wa 7. Ngeza hatua kidogo.
Amen. Mithali 23.
23 mstari wa 7, sikiliza.
Maneno ya Mungu anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nao.
Nilikuwa nataka mstari mmoja wa 7. Ule mstari wa 7a anasema Maana mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Na mimi kwenye maswali nimesema moja ya hatua muhimu ili kufikia mafanikio yoyote ni mitazamo yetu ya ndani. Vile unavyoliona jambo, vile unavyolitazama jambo, vile unavyolitathmini jambo, ndilo ile tathmini yako ndio inayoamua ufeli ama ufanikiwe. Tunapata ushahidi kwenye kitabu kile cha nani? Ni nani aliandika? Kitabu cha Hesabu. Wakati wana wa Israeli wanakwenda kwenye nchi ya ahadi ya Kanaani, hawa watu wamefika mahali Musa anatuma wapelelezi. Ni Musa alituma? Ni Musa? Ni Musa?
Amen.
Huwa msomi Biblia wapendwa, nijibu. Ni nani? Alituma wapelelezi wangapi? 12. Musa wakati wamekaribia mipaka ya nchi ile, mipaka ya kwanza kuteka ile taifa, kulikuwa na vizuizi mbele yao. Na vile vizuizi lengo lake Kanaani, Israeli asifike Kanaani. Jamani, mafanikio yote yana vikwazo. Na ndio maana mchungaji hapa siku ya leo nilikuwa nakemea wale wenye midomo imetepeta, maana watamtokea Boaz. Unatafuta mwanamke gani? Uko baba baba, shingo ulegee, aliyeona ni yeye. Watu wengine wana shida, watamfuata miguu bupe. Bupe anafanya kazi gani mume wako? Anafanyia TRA. Wa TRA hakuna haja nao. Huyu amejionea Boaz. Wa TRA nenda kawafuate wewe. Ndio maana ajabu anamchagua mtu akuishi na mtu. Huyu ndiye ameona. Ndege huwa anatua kwenye mti upendao. Na kwenye mti hatui kila tawi. Akifika kwenye mti atachagua ua. Atachagua kae kwenye ua gani? Alafu kwenye hilo ua anachagua mwenyewe ageukie upande gani. Huwezi kumlazimisha kwa kaka hapa. Anachagua mwenyewe. Musa akatuma wapelelezi ili kupeleleza kuna vikwazo gani. Alikuwa anakitafuta Musa ajue changamoto zilizoko mbele, ajue vikwazo vya mafanikio yake. Maana mafanikio kwa Israeli ni kufika Kanaani. Wakishindwa kufika Kanaani, maana yake wamefeli. Kwa hiyo ili waseme tumefanikiwa, lazima wakanyage ardhi ya Kanaani, watawale miji ya Kanaani. Musa alipopeleka pelelezi akatafuta majitu yenye afya, majitu ambayo yana sifa. Hawakupeleka watu ambao hawana sifa. Unajua kutuma watu kupeleleza, lazima utafute sifa zao. Lazima wawe wana sifa za kiaskari. Hawezi kwenda mtu nani mchoma mkaa kule Nundu akapeleleze nchi. Anakwenda pale anaenda, sisi tunataka tuje kwenu. Yule ni mpelelezi. Akatafuta watu wenye sifa, kila kabila, kila ukoo, wakatoka watu 12 wakaenda. Biblia inasema walipoingia kwenye nchi ya Kanaani wakafanikiwa. Wale makamanda wamefanikiwa kupenya Kanaani, wakazunguka nchi, wakaenda huko na huko, wakaona ardhi yake, wakawaona wenyeji wake, wakaona kila kitu kilichoko Kanaani. Wakachukua na vishada vya zabibu, zile shada kuonyesha kwamba tunaposema nchi ni ya neema, angalieni matunda yake. Wakaleta vishada vya zabibu, wakamletea Musa. Taarifa sasa wanatakiwa watoe. Yaani utoaji wa taarifa ulianza leo. Kwa hiyo unaona kila idara inatakiwa itoe taarifa ya kazi yake. Hata zamani za Biblia walikuwa wanatoa taarifa. Wale wapelelezi wamekuja kwa Musa kuleta taarifa. Musa amekaa hapo chini pamoja na Israeli wote, wana hamu kubwa kusikia matokeo, kusikia nini kiko mbele. Wale vijana wanaonyesha walioanza kiherehere kutoa taarifa ni wale askari waoga. Sijajua ilikuwa ni Rubeni, sijajua ilikuwa ni Gadi, sijajua ilikuwa ni makabila gani. Alianza kufunguka, amesimama anasema, nchi tuliyoiendea wapendwa ni nchi nzuri kama mnavyoona matunda yake. Tena ni nchi ambayo imejaa unono. Lakini mtumishi wa Mungu Musa, huko tulikokuweko tumewaona wana wa Amoni, wana wa Moabu na wale wana wa Anaki. Wana wa Anaki zamani hizo walikuwa ni mashujaa wa vita, tumewaona huko. Lakini wenyeji wa nchi ile ni majitu, yameshiba, yamejaa, yamepanda juu, ni marefu. Sisi tulipokuwa tunajipima na wao, tukajiona sisi ni kama panzi machoni pao. Tena ile nchi inaonekana inakula watu. Nchi inakula watu. Maswali mengine tutauliza tukifika mbinguni. Hivi wewe unasema nchi inakula watu ilikuwa na maana gani?
Kila bahati mbaya yule aliyeuliza swali hilo, aliyesema hoja hiyo, hatutamuona. Si alifeli? Tutamuuliza aliyekuwepo siku ile Musa, hivi alikuwa na tafsiri gani kwamba nchi inakula watu? Biblia inasema wale wapelelezi 10 wote wakaunga mkono hoja kwamba alichosema wa kwanza ni sawa, alichosema wa kwanza ni sawa. Mimi nasema hoja zinapotolewa usiunge hoja kila, usiunge mkono kila hoja. Jaribu na wewe kuongeza za kwako katika hiki anachosema kina ukweli kiasi gani. Wakaunga hoja 10. Maandiko yanatuambia Israeli wote wakayeyuka mioyo, wakakaa chini, wakasema sasa tumekwisha. Kama hali ndio hiyo, Musa tutengenezee Mungu turudi zetu Misri, hatutaweza kufia huko. Hayo majitu marefu, hayo majitu yaliyoshiba, hatutaweza kusimama mbele yao, tutayeyuka sisi. Walibaki watu wawili, Joshua kijana anayempenda. Haleluya. Kwa nini nataja Joshua? Inawezekana ndiye alikuwa msemaji, ndiye alianza kutaja Joshua na Caleb. Wanasema Joshua, wakati watu wanalia, wakina mama wanalia, wanaume wanalia, wanapiga mahesabu umbali waliosafiri. Maana yake kumbuka hapo, huo ni mwaka wa 39 ama 38. Maana walikuwa mipakani mwa Kanaani. Wamesafiri miaka 38. Halafu wanaambiwa leo huko mnakotaka kwenda yako majitu, yako majiant huko, hamtaweza. Maana yake akili nyepesi, unaanza kupiga hesabu tuanze kurudi tena Misri kwa Farao. Maana yake pana safari ya miaka 38 mingine. Watu wakakata tamaa, watu wakavunjika moyo, watu wakazimia, wakina mama wanalia, wanaume wanalia, kelele zikatokea. Musa kwa kuwa hakwenda, hana cha kusema, anasikiliza. Yoshua kaenda, mzee Musa, tuliza watu, nalo neno, tuliza watu. Musa kiongozi akasimama akawatuliza watu. Jamani, nyamazeni, kuna mpelelezi mwingine tusikie anasemaje. Wamama hiyo wenye viroho vyepesi atasema hayo hayo, atasema kama walivyosema wale, Bwana msikilize na huyo atasema hayo hayo. Biblia inatuonyesha kwamba walipotulia, Yoshua akasimama na hoja yake. Anasema sikilizeni, sikilizeni wapendwa, ile nchi tuliyoenda kuipeleleza, mimi ni shuhuda wa kuona. Mimi Yoshua nilikuwepo, si mnajua niliteuliwa, si mnajua niliwekwa, nilikuweko. Ile nchi imejaa sifa nzuri, ina rutuba ya kutosha, matunda yake ni haya. Mmeona matunda, ni nchi yenye rutuba. Ng'ombe walioko Kanaani wakitembea maziwa yanadondoka yenyewe, kama alivyosema Musa kule Misri kwamba Bwana atatupa nchi iliyojaa maziwa na asali. Huu ndio ukweli wa mambo, iko hivyo hivyo. Halafu wapendwa, asizimie mtu yeyote hapa. Bwana aliyetusafirisha kutoka Misri mpaka hapa, bila shaka ile nchi ataitia mikononi mwetu. Asizimie moyo mtu yeyote hapa. Anasema wale Wakanaani wale, ile ni posho yetu, ile ni chakula yetu, ule ni msosi wetu, tutawatafuna hao, tutawala hao, Mungu atawatia mikononi mwetu. Hawakumwelewa. Anasemaje huyu? 10 wote wanasema sisi tutashinda, wanasema tutafeli. Yeye anasema no, hao ni msosi, hicho ni kitumbua. Anajengea wapi hoja? Anasema sikiliza Israeli, hata kama sisi hatuna jeshi, hatuna uwezo kama wao, lakini Bwana amependa, Bwana ametaka, Bwana ameruhusu, Bwana ameachilia. Kanaani lazima tukanyage sisi hapa. 10 haimaanishi kwamba walisema kitu ambacho hawakukiona. Kumbuka nimesema siri ya mafanikio ni mtazamo. Wale wapelelezi 10 waliona, walisema walichoona. Wana wa Anaki walikuwepo. Sifa za wana wa Anaki tunazijua, ni mashujaa wa vita hao. Waamoni, nani asiyejua sifa zao? Ni watu wa mapambano hao. Nani asiyejua wana wa Moabu sifa zao? Wale jamaa walisema kweli, lakini na Joshua naye aliona vile vile. Tofauti ya Joshua na wale 10 ni hali zao za ndani. Tazamo naweza kufanya ufeli, tazamo naweza kufanya ushindi. Joshua anasema hapana. Joshua mtazamo wake alipokuwa naona wale jamaa, ndani kwake kulikuwa kunasema haya manyama hayawezi kututisha, Vibaya, utafeli vibaya, utaanguka vibaya. Tazamo chanya unapelekea kwenye ushindi. Unaonaje? Unalionaje jambo? Unatazamaje? Vile unavyoona, ukishakata tamaa mwenyewe ukasema mimi siwezi, mimi hapa siwezi, hali imekwisha. Nilishawaambia siku moja kule nyumbani kwetu, wakati wanasafirisha mgonjwa zamani, kabla maendeleo hayaja, wanasafirisha mgonjwa kutoka kijijini kumpeleka hospitalini. Na wakati ule mnakumbuka miaka ile, hakuna magari, hakuna bajaji, hakuna bodaboda. Mgonjwa ukiugua kijijini wanakubeba mzega mzega, wamefunga mgonjwa anapumua, imepigwa na mgambo, wanaume wamekuja, wamebeba jamaa, wamefunga na ile blanketi ya zamani, mnakumbuka, wamefunga na blanketi, wamebeba mzega mzega, wanaume wenye nguvu, wanamkimbiza hospitali, wanapasua misitu, wanapanda milima na mabonde. Wamefika katikati ya msitu, wakasikia kule kwetu kuna misitu ya mianzi, ile mianzi ya mianzi pori ni misitu iliyoshonana, imeshonana, hakuna hata mpenyo. Wakasikia simba, kule kwetu ile duma, duma maana yake simba kule kwetu. Wakasikia waliobeba batie yoko dada tosue hapo, wanakaa chini, yaani wameshakufa, wameshaisha. Yule mgonjwa kilichotokea hatujajua. Wakati wamekaa chini, nguvu zimeisha. Unajua una nguvu kwa sababu una ujasiri fulani, lakini ikitokea unatekewa, unashinda hata kunyanyua mguu, unashangaa nguvu zimeyeyuka. Wakajikuta wako chini, wamekaa, kumbe simba mwenyewe kashiba, wala hajana mpango nao. Simba kajungurumia, huyo kaenda zake. Wale jamaa wamekaa pale huku wamepigwa mungwazi, hawaelewi nini kinaendelea. Baadaye akili zinakuja, sasa mnafanya nini hapa? Wanakuja kuzinduka, kila mtu akapita njia ya kwake. Wamepata nguvu ya kwanza kukimbia, wanafika nyumbani, wanakuta mgonjwa aliyebebwa machela amekaa jikoni anawasimulia watu. Yeye alichomoka mwanaume. Mtazamo wa ndani. Yule mgonjwa aliposikia simba, mtazamo wako ukasema hapa njia ni kujiponya, uwezo ninao, sababu ninayo na nia ninayo. Jamaa akachomoka. Wale wengine waliposikia sauti ya simba wakasema tumekwisha. Mtazamo, mtazamo, jamani, mtazamo, wapendwa, mtazamo, jamani, mtazamo, wapendwa, mtazamo. Ukisema inawezekana, inawezekana. Nilipata watu ambao wana tazamo, bali mioyo yao inasema hawa Wanefi, hawa manani haya, manani anaitwa mawana, hawa ni msosi, hawa ni chakula, hawa ni perfume yetu, hawa makaburi yao hayatakuwepo, mifupa yao tutaisagasaga. Ni watu wenye mtazamo chanya. Wenye mtazamo hasi huwa wanafeli kabla ya mapambano. Unaonaje? Kuna watu hapa walikuwa na wazo kujenga nyumba, alipoenda kuuliza bati moja amesema 15,000, amesema siwezi. Wenye mtazamo chanya anasema nitaanza na bati moja. Unajua moja sio sawa na sifuri. Tunajua bati moja sio sawa na sifuri. Kumbe hela hakuna. Hela zilikuwa ni mtazamo. Tuliposema inawezekana, Mungu akatia nguvu kuwezesha. Hata wewe ulioko hapa uwe na mtazamo chanya katika kile unachowaza kukifanya. Sifa nyingine ya mambo haya ya mafanikio ni lazima uwe na imani. Ukikosa imani, mafanikio hayatokei. Ukikosa imani, mafanikio hayaji. Mathayo ile sura ya 17 mstari wa 16 nimesema mafanikio yanadai imani. Mafanikio yoyote yanadai imani, hata hao walioko nje, yale yanayotokea kwao ndivyo wanavyoamini kwenye mioyo yao, ndicho wanachokijua kwenye mioyo yao. Na imani inazungumza hapa, nazungumza imani general ya kwa ujumla wake. Imani kwa tafsiri ya jumla, ukiacha mambo ya kiroho, ni ujasiri moyoni, ni kusema moyoni, ni kusema hapa inawezekana. Ule ujasiri moyoni ndio unaosukuma mambo yatokee. Kisa nilichosoma msomaji wangu hapa kinazungumza habari ya wale watu wa nani? Wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa wameshindwa kumponya mtoto mwenye tatizo la kifafa. Wakati Yesu yuko mlimani, wao wameletewa mgonjwa hapa chini, mgonjwa na tatizo la kifafa. Yule mama mwenye mtoto amewakuta akina Petro, jamani, niombeeni mwanangu. Mama na imani ya kutosha, lakini akina Petro wana shida. Wamepiga maombi yao pale, Wamefeli, wamekaa chini. Wamekaa, jioni Yesu anakuja. Yule mama anadaka Yesu juu kwa juu. Yesu ukiweza, maana yeye yule mwanamke ameshaingiwa na shaka. Kwa kuwa wanafunzi wamefeli, anajua kwamba hata Yesu atafeli. Yaani yule mama akamchukua Yesu akamfananisha na wanafunzi. Kama hawa wamefeli, tena wenyewe walikuwa wengi, ndio ataweza huyu mmoja? Huyu peke yake ndiye ataweza? Hawa wameomba toka asubuhi mpaka sasa wameshindwa, ndio ataweza? Angalia muda aliotumia. Ukiweza msaidie mwanangu. Nimemleta kwa wanafunzi wako, wameshindwa baba. Jamani ni sifa. Jamani ni sifa. Nimemleta wameshindwa. Na ninyi mmekaa chini mnatweta. Ha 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 ha. Ni sifa. Jamani tuwapigeni makofi. Wapendwa tuwapige makofi. Jamani tuwapige makofi. Wameshindwa. Wamefeli wale jamaa. Maana yake mafanikio ya kina Petro ilikuwa ni kumfungua yule mtoto bila Yesu kuwepo. Ni kumweka huru bila Yesu kuwepo. Lakini wamefeli sasa. Wameshindwa kwake mafanikio. Yesu anasema mleteni kwangu. Lakini kuna wazo Yesu analisema pale. Anasema nikae na ninyi hata lini, enyi watu wenye imani haba. Maana yake kilichofanya kufeli, kilichofanya kushindwa, kilichofanya tukwame, hao watu walikuwa na shida ya imani. Wapendwa, jambo lolote linadai kufanywa kwa imani. Imani inayosema hapa ni ujasiri moyoni kusema inawezekana. Mwandishi wa kitabu cha Waamuzi ameandika vizuri zaidi, sura ya 7 mstari wa 2 na 3 ameandika vizuri zaidi hapo. Twende mara moja hapo.
Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Gideon, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatia Wamidiani katika mikono yako. Usije Israeli ukajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa.
Umeshamaliza?
Basi enda tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yeyote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hawa.
Asante, usije ukachoka, hicho kisa kinafahamika sana. Naomba niangalie sasa. Nimesema imani. Sura inayosoma msomaji wetu wa mwisho hapa ni ile sura ambayo tunaifahamu, habari ya Gideon na upigaji wake wa Midian. Midian waliamua kuikandamiza Israeli. Wamenyanyasa karibu miaka 40. Wanawanyanyasa wenzao. Waisraeli wakilima mazao, wa Midian wanaswagia ng'ombe. Zile ng'ombe zinatafuna mazao yote shambani. Israeli hawana nguvu ya kupambana na Midian. Hawana jeshi la kusimama mbele ya Midian. Biblia inatuambia Israeli wakaanza kuishi kwenye mapango, wanaishi kwenye mashimo, wamejificha huko, wanawaogopa wa Midian. Maandiko yanasema Israeli huko kwenye mapango waliendelea kulilia Mungu. Mungu akamuinua kijana wake Gideon. Naomba leo nimpate Gideon hapa. Bwana akamuinua kijana wake Gideon. Akasema, Gideon, wewe utakwenda kuwakomboa Israeli dhidi ya mkono wa Midian. Gideon anataja sifa alizonazo. Huyu jamaa alikuwa mkweli. Mimi natoka kwenye kabila dogo. Tena familia yangu mimi ni masikini. Naam, unajua kabisa tena mimi kwenye nyumba yetu ni mdogo. Nitawezaje kuwapiga Midian? Maana alipiga hesabu. Unapokuwa kamanda wa jeshi una mishahara ya kuwalipa askari. Una chakula cha kuwalisha askari. Una fedha kuhudumia familia zao. Sasa itakuwaje? Mungu anasema no, mimi niko pamoja na wewe. Nataka niseme kitu kwa Mungu akiwa upande wetu, haijalishi fedha zipo ama hazipo, haijalishi ni matajiri ama ni masikini, mkono wa Bwana lazima ufanye muujiza wake. Gideon alipokubali kwamba niko tayari, Mungu anasema wewe utataka kwenda, anasema niko tayari. Gideon anaanza kuandaa jeshi. Anaandaa jeshi, vijana wameshakwisha, wamepigwa na Wamidiani, wamekufa. Akapata vijana 32,000. Wakati jeshi la Midian lina askari 135,000. Hivi utasimama na jeshi la watu hao? Wewe 32, mwenzako 135,000. Yaani tukigawa kwa mahesabu, maanake mtu askari mmoja wa Kiyahudi anazungukwa na majeshi mangapi? Yaani ni askari wengi mno wanaokuja kupiga na askari huyu mmoja. Maanake kwa mbele pesa kama leo tungesema wameshashindwa kabla ya kupigana. Gideon akakusanya watu 32,000 akawaandaa kwenye mafunzo ya kijeshi tayari kwa ajili ya mapambano. Lakini Bwana akamtokea Gideon, anasema Gideon, naomba hili jeshi punguza. Hili jeshi punguza. Kwa nini? Hili jeshi ni kubwa. Sasa ningekuwa ni mimi Gideon ningeuliza swali, mzee, unajua wenzetu wako wangapi?
Unaponiambia nipunguza wa 32, unajua upande wa pili wako wangapi? Maana upande wa pili Biblia inasema walikuwa 135,000. Mimi ni watu 32. Alafu unaniambia nifanyeje? Nipunguze. Gideon ni mtu wa imani. Gideon ni mtu aliyekubaliana na Mungu. Unajua mambo ya kiroho yanadai imani kuliko kitu kingine. Mambo ya kiroho pendwa yanadai imani kuliko kitu kingine. Imani ikiwepo inasawazisha milima. Imani ikiwepo inasawazisha mabonde. Imani ikiwepo inatengeneza daraja katikati ya bahari. Imani ikiwepo inatengeneza ngazi ya kupaa juu kama Elia. Imani haijawahi kushindwa wakati wowote. Na ninaomba mchana wa leo, wewe ambaye imani yako ni ndogo, anza kupandisha viwango ili ufanye mambo makubwa. Anza kupandisha viwango, anza kuamini yasiyowezekana kwamba yanawezekana. Lakini neno Mungu amesema, akaenda kupunguza tena, akamtangazia, akapunguza kwa saa gani? Akatokea kwenye mkutano kama huu, ameita wale askari wake 32,000 wako kwenye paredi hapo. Gideon akasimama hivi, anatangaza, anasema hivi, jamani, nafikiri jeshini hawasemi kama sisi. Gideon naye alikuwa ni kamanda, wewe sio kiongozi wa jeshi, wewe sio kamanda. Bila shaka alianza kwa saluti zile za kijeshi. Hey! Go pande wa. Go sawa wa. Lido geuka wa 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 wa. Choko wa pa pa pa. Nyumba wa pa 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 pa. Mwili sawa begani waka pa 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 pa. So tata pa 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 pa. Pa. Mwili wamelegeza sasa. Wako hapo wanasikiliza kamanda anasemaje. Na makamanda huwa waongee kama sio wachungaji, sio wachungaji. Wanaongea kikamanda. Askari yeyote mwenye woga anayeona maini anatetemeka, maini anaona anatoa nyongo, ana mashaka, kakae pale. Yeyote mwenye mashaka, wewe unahisi kufa kufa, unasema tunaenda vitani, unahisi kufa, unaona umeshashindwa, wewe kumelewa, kaa paki pembeni. Wale ambao wanawoga, nini, ni watepetevu, wana mashaka mashaka, kaa pale. Wewe unaona unaogopa, nafikiri mjanielewa. Wewe ambaye ni mwoga, uko hapa unaogopa. Wewe ambaye uko hapa una mashaka. Wewe ambaye uko hapa hivi maini yameyeyuka, kinachokulazimisha kukaa hapa ni zile sheria za kijeshi, lakini ukweli umeshaisha. Naomba kaa pale. Natoa hesabu moja mbele, ndugu, wakatoka watu 22,000. Kumbe una jeshi mzee, jeshi oga, jeshi lisilo na nguvu, jeshi ambalo ndio yao imeshayeyuka, wameshapigwa kabla ya adui, wameshakwisha kabla ya kuingia kwenye uwanja wa mapambano. Wakajivuta 22,000 wakakaa pembeni, wamekaa hapa pembeni. Yoshua akamwambia, vijana wangu, tunashukuru kujitoa kwenu, mlikuja mkaonyesha moyo, mkaonyesha nia. Naomba mwende nyumbani ukaendelea kutuombea. Endelee na baraka ya Bwana. Sijui kama alikuwa anacheka, sijui alikuwa anafurahi, sijui ungekuwa ungetokaje. Ungetokaje? Na hisi kwa sababu alikuwa waoga, labda alikuwa anafurahia. Asante Yesu, nashukuru Mungu. Haki ya Mungu Yesu. Yaani mwenzako pale ndio wanaenda wanatiana moyo. Katika jeshi la watu 32,000 wamebaki askari 10,000 ndio waliosalia. Mungu anamnong'oneza Gideon, hawa 10,000 kijana wangu bado ni wengi. Ningekuwa mimi sina akili na mzee tungegombana kidogo. Nisingemuelewa. Naona kama anitakii mema huyu. Nataka nikwambie Mungu hajawahi kututakia mabaya. Kila tunachokipitia, kila kinakubalika kwenye akili ama kinagoma, mpango wa Mungu ni kutuinua. Mpango wa Mungu ni kututoa. Mpango wa Mungu ni kutupandisha. Mpango wa Mungu ni kutupeleka mbali. Hiyo ndio agenda ambayo Bwana anayo. Tunaambiwa Gideon na watu wake, anamwambia Mungu, Mungu anamwambia hili jeshi punguza. Sasa hivi Gideon hutawaita kwenye paredi, wapigishe kwata jangwani. Askari wanajua mazoezi yao. Jamani, mazoezi ni sehemu ya kiroho, hata Biblia inaandika. Ingawa walokole wengi mazoezi hamna. Magonjwa mengine mazoezi hamna. Tunaanza kusema toka pepo, toka pepo. Mtu amekula ugali toka Januari mpaka mwezi wa 5, hajawahi kukimbia, hajawahi kugeukia huku. Sasa miguu imemziba, tumbo limemsumbua, kumbe maugali yamezidi. Huwa unafanya mazoezi. Jamani sawa? Jamani Ni Petro anasema mazoezi yafaa, mazoezi ya mwili yafaa, moja mnafanya na mazoezi. Naona mgongo mwingine ndugu, wewe unajaza tu gari, hubebi kuni, hupasui kuni, hufanyi chochote. Yaani mgongo umekaa tu, ukitoka hapa umekaa tu. Mpendwa, nini kitatokea? Akasema sasa wapeleke mtoni, halafu nitakwambia namna ya kuchagua, nitakwambia namna ya kutofautisha. Unajua ile imani. Gideon akaondoka na askari wale 10,000, wanakwenda mtoni. Wamefika mtoni kwa sababu ya ile kwata la jangwani, wamekimbia, wamebeba vibuyu vya maji, wamebeba mabegi, wamebeba silaha, maana wamekaa vita tayari. Wamekimbia wale walikuwa wanaona kule nyumbani kwetu askari wa jeshi la mgambo. Wakianza kukimbia ndugu ni kibarua. Ni kazi. Wengine roho inatoka, wengine walihama kijijini kwetu, jeshi la mgambo. Walikimbia kijiji, jeshi la mgambo. Walihama kabisa, wakatoroka. Sasa nikwambie, wamefika mtoni, kila mtu akaonyesha staili yake ya kunywa maji. Wale ambao nyongo zao ni nyepesi, vifua vyao ni vyepesi, vifua vyao havina nguvu, wakafika kwenye maji pale ndugu, wakajitupa pale. Wengine walipofika kwenye maji, maana ni askari, hawawezi kulala kama raia, hawawezi kukaa hapa kama raia, wamekaa kama askari, wana mabegi yao, wana bunduki zao, wana viriba vyao, wanachota chop chop chop. Hawa Bwana anamwambia Gideon, hawa waliosimama weka upande, hawa waliolala kama nyoka weka upande. Nini kitafuata? Gideon hajui, anasubiri amri ya mfalme, atasema afanye nini. Wakalala, waliolala wakaenda upande, walikuwa 9,700. 300 ndio waliosimama, wamewekwa huko. Gideon anasubiri maelekezo tena, ataniambiaje sasa? Mzee akasema hao 9,700 waambie waende nyumbani kwa wake zao na watoto wao na mashamba yao na ng'ombe wao na mbuzi wao. Yeah. Gideon, hey, haya, go pale, go sawa, go pale, hey, go sawa, hey. Ninyi mko huku. Tunawatakia baraka za Bwana. Nendeni nyumbani na amani ya Bwana. Tunashukuru kwa kujitoa. Asante kwa kuonyesha kwamba mko pamoja na sisi. Tunashukuru kwa kututia moyo. Lakini sasa mimi kama kamanda nasema rudi nyumbani, tukiwahitaji tutawaita. Ndio amaliza tangazo, wakaondoka. Wamebaki 300. 300 ndio wako hapa. Gideon anawatokea 300. Anasema ninyi ndio jeshi la Bwana. Midian watapigwa kwa mikono yetu. Sisi tunakwenda kuwapiga wa Midian. Mbona tuko wachache? Wala usiogope. Tuko wachache kwa namna ya nje, lakini tunaye Bwana wa mabwana. Ambaye jeshi lake halionekani, silaha zake hazionekani. Sisi ni washereheshaji tu, lakini mpambanaji na mpiganaji ni Jehova mwenyewe. Akawatia moyo, akawahamasisha wale watu, mioyo ikahamasika. Mungu akamwambia Gideon sababu kwa nini anataka jeshi dogo. Anasema Israeli wakimpiga Midian kwa jeshi la watu 32,000, heshima yangu itakuwa ndogo. Israeli atasema ni nguvu zangu. Israeli watasema ni uwezo wetu. Israeli watasema ni mipango yetu. Israeli watasema ni mikakati yetu. Sasa nikipiga kwa askari 10,000, heshima yangu itakuwa ndogo. Nataka nikwambie mtu wa Gombe, siku zote Mungu huwa anatumia vinyonge kufanya makubwa ili heshima irudi ya kwake. Mungu hutumia vitu vinyonge ili alete heshima na adabu kwa watu wajue huyu ni Mungu. Ndio maana alipunguza jeshi watu 300 kwa watu 135,000. Ndio maana mwandishi wa Zaburi haimsumbui kuandika, anasema Israeli na aseme sasa, askari mmoja angefukuzaje 1,000? Askari wawili wangefukuzaje 10,000? Kama si mkono wa Yehova, kama sio mkono wa Bwana. Watu wa Mungu wa Gombe, Mungu kufanya mambo makubwa hajawahi kutumia watu maelfu, hajawahi kutumia mamilioni ya watu. Huwa anatumia watu wachache, lakini wenye sifa mlimetaja. Moja ya sifa, wao ni watu ambao wao wenyewe huko ndani, huko mtazamo wao ni chanya. Wenye mtazamo hasi Mungu hajawahi kuwatumia. Na mimi nataka nikutie moyo leo kwamba tukiwa na mtazamo chanya hakuna kitakachoshindikana mbele yetu. Tukiwa na mtazamo chanya yote yanawezekana kwetu. Lakini jambo la Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Jambo lolote unalifanya lazima uamini moyoni kwamba linakwenda kutokea na Mungu anakwenda kufanya. Nimalizeje hapa? Juu. Lazima wawe ni watu ambao wamejitoa, wamejidhabihu, wamejitoa sadaka. Yaani mafanikio yote yanadai watu waliojitoa sadaka. Hao ndio wanaofanikisha, ndio wanaofika kwenye malengo. Hakuna malengo yanafikiwa bila watu kujitoa sadaka. Hakuna malengo yanafikia watu wasipojitoa sadaka. Yesu mwenyewe katika kufanikisha kazi ya ukombozi, maana ilikuwa ndio lengo lake, afanye kazi ya ukombozi wa wanadamu, ilimgharimu kutoa sadaka, kujidhabihu mwenyewe, kujitoa sadaka. Wana wa Israeli 300 wakati wanaambiwa wanakwenda kukabiliana na jeshi la watu 135,000, unajua ilitaka mtu aliyejitoa sadaka, kwa sababu akili za kibinadamu zinakataa. Hatuwezi watu 300 kwa jeshi la watu 100,000, haiwezekani. Lakini wale askari wakajitoa sadaka wao, wakajidhabihu wao, wakajitia moyo wao kwamba tuko tayari. Unajua dhabihu inasababisha mambo yatokee. Unajua hata shida tulizonazo wakati tumegoma kujitoa sadaka. Vijana wangu tuwe mkijifunza sio mara moja. Unajua hata hali zetu tulizonazo ni matokeo ya kiwango cha kujitoa kwetu. Tunapojitoa sadaka kidogo, dhabihu zetu ni ndogo, hatuwezi kutoka katika maeneo yetu, hatuwezi kuhama. Najua huu umri Mungu ametupa ndio umri unaotengeneza future yetu ya kesho. Yaani hatima ya maisha ya kesho inategemea leo kwenye ujana umetoa sadaka kwa kiwango gani. Ukitoa sadaka ya kupenda tu kuoga na maji na kuchana nywele na kuvaa tai, na kwambia utamaliza vibaya. Binti zangu nahubiri siku zote, usikubali kwenda kuolewa una monji tu. Anaenda kuolewa ana monji tu, yaani ana kipuri toro iko kwenye kipuri akana fimo, utakwenda kunyanyaswa, utaitwa mbwa, utaitwa ulikuja na nini hapa. Ukibamiza mlango utashambuliwa, ukigeuka kitandani unalegeza chaga, maana ulienda huna uchanga wewe pale, huna kitanda wewe pale. Usigeuke haraka haraka, geukaga pole pole. Lakini kama ulienda na kitanda chako, ulienda na godoro la kwako, ulienda na shuka ya kwako, ulibeba vikombe vya made in China, sio vya soda za plastiki. Maana kina vile vya soda za plastiki mwanjero kule, ambapo tukiwa kwa kina James wanagoma siku hizi. Yale makombe ukiosha hayatakati, ukifanyaje hayakubali, ukipanga kwenye kabati yanagoma, kabati inaanza kuwa ya kijani sio ya bluu, unaanza kushangaa shangaa.